Ni utata ulioibuka jana na kuongeza kachumbari ya msisimko wa dirisha la usajili na kujiuliza nini kimetokea kwa Fei Toto ambaye ameonekana akitamka maneno matamu akiwa na maisha mapya ya Singida United na ghafla yu Jangwani akikusanya umati ukimsubiri kwa hamu. JKU wanasema wao wanamjua aliyemposa binti yao kihalali, kwani alikuwa na mkataba miaka miwili na kuthibitisha hata Singida United walianza kuwatafuta JKU rasmi baada ya mechi yao dhidi ya Simba, huku mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga akihaa kumaliza mchezo.
Akanifuata, niko sehemu nakula chakula jioni. E bwana, nataka tumalizane Fei hivi hivi. Nikamwambia kumalizana Fei ni hela. Huna hela hatuwezi kumalizana. Jibu aliloniambia tukubaliane tulipane kwa mafungu. Nikamwambia usio muhogo kama utaoza. Akaleta mkataba ambao atulipe mafungu. Alipe milioni 7 zilizobakia twende TFF tukaelewane kila anapocheza ligi wakati wa hela.
Meneja wa JKU aliyepigilia uzo Jangwani akisema ni hidaya aliyopewa hapo jana baada ya shughuli pevu, amemaliza utata kama watarudisha fedha za Singida United walizotumia kumnasa Fei Toto.
Sisi hatuzijui, sisi kama JKU, sisi hatujui hilo. Tunajua Fei tumempeleka Yanga, ndio Yanga aliokuja.
Mbona umevaa jezi ya Yanga unatupa mashaka?
Hii ni hidaya ambayo nilipewa jana baada ya kumalizana.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Yose Mchopa, ITV.